Katika michezo, ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara imeendelea tena jana kwa michezo mitatu, michezo minne ya mzunguko wa tatu, ambapo kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam mchezaji Hamisi Kiiza amewezesha timu yake ya Simba kuibuka kidedea baada ya kufunga magoli matatu ikiwa ni hat-trick ya kwanza tangu kuanza kwa ligi kuu bara, wakati vijana wa Msimbazi wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Kagera Sugar. Kiiza alifunga magoli yake kunako dakika ya 30, 40 na 47 pamoja na dakika ya 90, wakati Kagera Sugar ikipata bao lake la kufutia machozi katika dakika 50 kupitia kwa Mubaraka Yusuf. Simba sasa imefikisha jumla ya pointi 9, ikishika nafasi ya pili ikiwa juu ya mahasimu wao wa jadi Yanga ambao wataumana nao mwishoni mwa wiki ijayo. Kwa upande wao mabingwa wa kombe la Kagame timu ya Azam wamemnyamazisha kocha mwenye maneno mengi Jamhuri Kihwelo baada ya kuibamiza timu yake ya Mwadui bao 1-0, goli lililofungwa na John Bocco kwenye uwanja wa Mwadui Complex mjini Shinyanga. Matokeo mengine, timu ya Mtibwa Sugar imechomoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ndanda Football Club, wakati timu ya Toto Africans ikitoshana nguvu na timu ya Coastal Union kwenye uwanja Mkwakwani mkoani Tanga.
Bingwa mtetezi wa ligi hiyo Yanga.